Wala Hamas kwa Biblia, Hamas hamna namna yoyote wanayoweza.
Kwa kisemo cha sasa Hamasi hatoboi,
Ndio hamna, kwangu mimi kwa kibiblia hamna namna ya kutoboa.
anajisumbua.
Yaani ni kujisumbua tu, kwa sababu huwezi kushindana na Mungu. Huwezi kushindana na Mungu. Kumwamini Mungu ndio unaweza unakuwa unamshinda Mungu. Maana Mungu unamshinda kwa kumwamini yeye mwenyewe. Anasema hawa ndio washindi, kwa hiyo yale ya Mungu utashinda. Lakini ndio maana hata Hamas sio sahihi, kwa sababu hata Waarabu wenzao hakuna anayemunga mkono, hakuna hata anayekimbilia kumsaidia baba. Kwa nini? Sasa hapa nimesikia Watanzania fulani walitaka kuandamana. Yenyi wewe ni Tanzania. Misri wenyewe wanaangalia tu. Saudi Arabia wanaangalia tu. Jordani wanaangalia tu. Sasa wewe ni ufahamu. Kwa kweli naamini kama vile Israeli walivyovunja ile roho ya Black September ya hiyo hao Kanada wa Palestina iko wapi leo? Sasa hii nayo naamini Hamas, kama nataka kuitamka Hamas, tamka sasa hivi, maana baadaye itakuwa ni story. Hii ni kibiblia, sio ushabiki.
Na habari za ule msikiti pale sasa na zenyewe zikoje kati ya Israel na Palestina?
Unajua sasa hivi tunaelewa. Kanisa hata linaelewa kwamba kuna Waisraeli walipita katika maono yale ya Daniel, maono ya wiki 70. Sasa 70, 69 zimeshakamilika. Bado wiki moja ya 70 ambayo ndio ni siku miaka 7. Maana hiyo ndio ya kushughulika na mpinga Kristo. Na tunavyoona ishara sasa hivi, habari za mpinga Kristo na Kristo kuja ziko karibu sana. Na tunaelewa mambo yote atakayofanya mpinga Kristo yanafanyika sasa kwa vitengo mbalimbali, wako mashirika mbalimbali yanayotengeneza hiyo. Siyasemi yake yanaeleweka, lakini yanaeleweka, wala haina shida, kwa sababu ni shida tu wenzangu hapo. Sio kwamba naogopa, haina shida, lakini inaeleweka. Ili nisiwataje, lakini kila mtu anaelewa. Kwa hiyo hata kama nisipowataja, lakini kila mtu anaelewa. Kwa hiyo hiyo wanajulikana. Kwa hiyo ninaamini ile hekalu la tatu ambalo Nabii Ezekiel alisema kwenye kitabu hilo, Wayahudi hawaelewi sana ni saa ngapi wataanza kujenga. Hata mimi sifahamu. Lakini mpinga Kristo yupo karibu sana, manake Yesu yuko karibu sana. Maana kanisa likinyakuliwa, mimi naamini kanisa tutanyakuliwa. Kwa hiyo hapa mpinga Kristo sio mambo ya mpinga Kristo, ila ni maandalizi. Kwa hiyo Wayahudi wameandaa kila kitu kwa ajili ya vifaa, michoro na mahali wanaelewa ni pale. Sasa ni namna gani itaondoka ule msikiti? Sehemu kuna misikiti miwili pale. Kuna Dome of the Rock ambao ni msikiti wa Omar na mwingine Aqsa. Sasa hiyo itaondoka, hasa Dome of the Rock ndio ina shida, maana ndio hasa pale ilipokuwa patakatifu pa patakatifu ndio ule msikiti umejengwa pale. Unakuta nafikiri hili swala la Hamas na Iran inavyohangaika, hawa wanavyosaidia Hamas, naamini ni kujaribu kulinda ile msikiti. Lakini kisha hii Hamas na sasa hiyo tunaweza kubomolewa na kuanza kujenga, na kwamba utabomolewa kabla na nani atabomoa hilo siwezi kusema sana, lakini utabomolewa kabisa. Na Wayahudi wangependa ubomolewe na mtu mwingine, lakini kama mtu mwingine abomoa, basi wata namna siwezi kusema, lakini utabomoka tu, niwezi kusema nani atabomoa sijui, lakini Wayahudi wanataka hiyo kitu. Wanapoanza Yesu akija, basi ibada zao wanataka, maana sasa hivi zina upungufu, hawatekelezi yale ambayo walikuwa wanafanya, yale ya kafara zao na nini. Naitwa Dr. Nsajigwa James Mwaisaka, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Mnazi Mmoja kule pale mjini, eneo la Keko Darajani.
Na ni pia ni makamu askofu wa jimbo la Ilala katika kanisa letu pale hapa Dar es Salaam.
Askofu Dokta, pengine mtazamaji akatamani kukutafuta, kama hutojali uweke namba yako.
0655 90 23 23, hiyo ni Tigo. Lakini pia ninayo ya Airtel 0784, namba hiyo hiyo 90 23 23.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, umeyasikia mengi kuhusu Israel na Palestina, lakini chanzo ni kwenye Biblia, na umemsikia makamu askofu wa EAGT Jimbo la Ilala ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la EAGT pale Mnazi Mmoja, Askofu Dr. Nsajigwa Mwaisaka. Askofu, unadhani Israeli wamewahi kupigana tena ama hii ni kwa sababu gani?
Ya Israeli ukisoma, ukiangalia hata vitabu na taarifa zote, mitandao yote naeleza wameanza kupigana tangia huko Misri kwa kweli. Wameanzia huko Misri. Ya. Na walikuwa wanapigana mpaka kila mahali, mara wa Midiani, mara watu gani, sio jambo dogo ya. Lakini hivi karibuni baada ya kuweka taifa la Israeli tarehe 14 Mei 1948, yani kesho yake tu kulikuwa na vita vya wale mataifa ya jirani walikataa. Kwa hiyo walipigana vita. Kuna vita nyingi sana walipigana, lakini vita vimoja vikuu sana ni vile tunaita Six Day War, vita vya siku sita. Mataifa yenye nguvu kama matano hivi ya Kiarabu, ikiwemo Misri, ikiwemo Syria, yani nchi kama tano zenye nguvu walijaribu kuiteketeza, kwa sababu wao wenye roho hiyo wanataka Israeli isiwepo pale. Ndio maana Hamas inawapa shida, kwa sababu dunia imekubali kuwe na mataifa mawili pale, hawa Palestina na Israeli, lakini Hamas wanataka wawe Palestina peke yake. Sasa Israeli waende wapi? Sasa hivyo ndio vita vile hawako tayari kwake. Lakini ile Six Day War ndani ya siku sita walishinda Israeli wakiwa wachanga tu bado. Alafu baadaye vita vingine ambavyo vina nguvu sana ni vile tunavyoita Yom Kippur War. Ilipigwa, walivamiwa 1973 wakati wa sikukuu, na siku yao ya sikukuu ile katika Israeli sikukuu kubwa kuliko zote, naamini ni Yom Kippur. Siku hiyo hawafanyi chochote, maana ni siku ya kujitakasa, ni siku ina mambo mengi. Kwa hiyo sikukuu nyingi kwa pamoja zimekuwa mahali hapo, wanakumbuka mambo yote yao. Unakuta Yom Kippur ilianzia huko, iliwahi kutokea hata wakati akina Mordekai huko ngomeni Shushan. Ni kweli. Sasa ile 73 ilikuwa kwa kweli uangamizi, maana walishtushwa, walivamiwa kwa kushtukizwa, lakini kwa neema ya Mungu walishinda kwa muda. Nafikiri ni vita ilichukua kama wiki mbili, kwa zaidi ya siku 14 walishinda. Wakati ile ilikuwa siku sita tu wali. Lakini ile waliposhinda, basi baada ya pale hakukuwa tena na vita vya maana ambavyo wanaita vita, pengine ni operations au kudhibiti tu hali fulani. Zote hizi mara kwa mara, Gaza amepigwa mara wapi, na kwa hiyo ikawa gumu. Kwa hiyo kukawa na pia na makubaliano Misri, Jordani, kukawa na mikataba ya makubaliano. Ndio maana nchi hizo sasa hivi zinyamaza kwa sababu ya ile mikataba ambayo ukitaka kuelewa mkataba soma tu ile mikataba ina material gani ndani. Sasa baada ya ile Yom Kippur ya 73, vita vingine ambayo naita vita, hata Wayahudi wenyewe wanaita vita, ni hii iliyoanza tarehe 7 juzi hapa. Toka 73 vita nyingine ambayo ni a full fledged war ni sasa Israel.
Nakumbuka Mungu alisema sijawafundisha vita bado, nimewacha hao muendelee kujifunza. Maana hii ni mazoezi, wanajifunza. Wengine wanasema hii ni vita ya tatu. Hapana, bado World War 3 ni ile ya mbele wakati Yesu anakuja.
Kwa hiyo sio vita ya dunia.
No, sio Third World War inayosemwa sasa. Sasa hivi ndio maana kuna Ukraine na Urusi. Si hasa wana, ila ni mambo yatakayofanywa yanafanywa sasa, lakini sio Third World. Third World ni pale atakapokuja Kristo kuikomesha ile kule Hermagedon ile. Hii sio Hermagedon. Sasa kwanza Hermagedon itapiganwa huko huko karibu watu wakasema wafalme wa kaskazini, wafalme. Sasa Hamasi sio wafalme wa kaskazini wala wafalme wa kusini. Kwa hiyo hii, lakini kuna kitu kama hicho. Na huenda sasa kinaandaa vizuri kwa sababu wanajua wakiwashinda hawa Hamas wakishindwa, basi Waarabu wengine sidhani kama wanaweza kuingia. Kwa hiyo hata wanaweza kuliondoa, hata whoever atakaliondoa itakuwa rahisi tu. Kwa sababu hakutakuwa na zao. Wanasema tutapiga Hamas, Hezbollah kama wataingia watapigwa, Syria kama nakuja watapigwa, na Irani wamesema wakija watapigwa. Hiyo sasa ukipiga hao wote una kitu gani? Afghanistan ambao wanasema nao lakini kitu gani? Kitu gani?
Asante Askofu Dr. Nsajigwa Mwaisaka.